Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Kumbuka, dunia inatafuta watu ambao hawaogopi ili waiongoze. Dunia inahitaji watu ambao hawahukumu ili waongoze. Dunia inahitaji watu wenye hekima ili watawale. Kumbuka, hapa duniani unahitaji kujenga jina ili uwe ni mtu mkuu. Jina linakuuza, jina linakutangaza, jina linakupa fursa, jina linakutengenezea njia ya mafanikio. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo 12:2-3 akakwambia kwamba nitalikuza jina lako. Kwa hiyo Mungu anapolikuza jina lako, ina maana anakupa access kwanza kwenye masuala ya social welfare, kukutana na watu muhimu kwenye maisha, lakini pia kukupa knowledge juu ya vitu tofauti tofauti, hususan kukutengenezea watu ambao wataweza kukupa knowledge, kwa mfano elimu juu ya masuala ya kisheria, ya kiafya, ya kiuchumi, lakini pia kukueleza mambo tofauti tofauti ambayo yatakusaidia kwenye mchakato wa maisha yako. Kumbuka, inafikia hatua unakuwa unahitaji watu watakaokusaidia ili ufanikiwe. Unahitaji watu ambao watakuwa ni chachu kwenye hatua za maisha yako. Unahitaji watu ambao wana nguvu na influence kubwa nyuma yao ili waweze kusaidia, kwa sababu unaweza ufikia hatua uone kwamba una mahusiano na watu wengi, lakini thamani ya wale watu ulionao ikoje? Wanaweza wakusaidie nini pale unapokwama? Wanaweza wakuchangie mchango gani kwenye maendeleo? Kwa sababu si kila kitu hapa duniani unapaswa utumie pesa yako kukinunua. Kuna vitu vingine kwa sababu ya mahusiano ulio nayo unaweza kuvipata bure kabisa. Kuna watu kwa sababu ya mahusiano wamepata mambo makubwa. Kwa kwenye maisha yako, issue sio idadi ya watu ulionao, issue wana ubora gani kuinfluence kile kitu unachokifanya. Issue hapa duniani sio mambo mengi unayoyafanya ili ufanikiwe. Issue ni kitu gani unakifanya kwa ubora ili kikupe matokeo ya tofauti. Kwa hiyo baada ya research nikagundua kwamba watu wengi hawafanikiwi hapa duniani, si kusema wanafanya mambo mabaya ambayo hayawapi matokeo, ila hawafanyi vitu vichache kwa ubora ili wawe watu wakuu hapa duniani. Nataka sasa hivi chagua maeneo makuu matatu, anza moja kama uwezi moja, mawili au matatu ambayo una ubora sana, alafu anza kuyafanyia kazi. Watu wengi tunahisi tunapokuwa na knowledge nyingi, mambo mengi tunayajua ndo tutafanikiwa. Hapana. Kuna watu wengi ni marafiki zangu ninawajua wengi, walikuwa na mambo mengi sana, wana ujuzi mwingi sana, wanajua mambo mengi, wakataka wayafanye yote kwa pamoja, lakini yakafeli. Kwa hiyo nguvu yako ya kuwa specific, nguvu yako ya kuchagua eneo ambalo unatakiwa uweze kuwa influential ni kitu ambacho kinatakiwa ukijenge, ukitengeneze. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Wafilipi 3:13, Mungu mwenyewe anasema you have to narrow your focus. Lazima ifikie hatua ufinyishe ule maono yako, yaani finyisha kule kutazama kwako. Kwa sababu gani? Unapokuwa na wider focus, yani ukiwa umepanua wigo wa kuangalia, ina maana unakuwa na vitu vingi ambavyo vinaweza visifanyike kwa ubora. Watu wengi ambao hawajapiga hatua, hawajawa watu wakuu, hawajabadili historia hapa duniani, ukifuatilia vizuri, si kusema wao hawawezi wakafanikiwa, hapana, ila wana mambo mengi, wanajua mambo mengi. Kwa hiyo kuyagawa na kuyapangilia ili yalete matokeo na kuyasimamia ni sio rahisi. Kumbuka hapa duniani huwa kuna kanuni inaitwa 75 20 kwa 5. Nikiwa na maana gani? Asilimia 75 ya nguvu zako lazima uziweke kwenye vitu unavyovijua vizuri. Unaweza uchague maeneo matatu tu. Wewe ni maeneo gani Matatu au mawili au moja ambalo una ubora, unasema hili eneo nalijua vizuri. Nakumbuka watu wanaofanikiwa ni wale watu wanaofanya vitu ambavyo wana uwezo navyo, ila watu wengi duniani huwa wanahitaji wafanye vitu ambavyo hawana uwezo navyo ili waonekane wanajua. Kwa hapa duniani ishu sio kufanya vitu ili waone unajua, ila ishu ni kufanya kitu unachokijua vizuri ili upate matokeo makubwa. Lakini 20% ni lazima uzitumie kujifunza ujuzi mpya kwenye kile kitu unachokifanya. Tafuta knowledge. Watu wengi hapa duniani kwa nini hatufanikiwi? Kwa sababu hatuna juzi juu ya vile vitu tunavyovihitaji. Lakini ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anakuambiaje kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na Yesu na Mungu mwenyewe anasemaje kwamba umeyakataa maarifa na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Kwa hiyo kumbe unaona Mungu anawatumia watu wenye maarifa ili na wewe uwe ni key influential kwenye kila area yote hapa kwenye maisha. Lazima uwe tayari kutafuta knowledge, social, legal, health, maeneo mbalimbali. Kuna maeneo gani ambayo unahitaji? Wengine tu sio tu kutafuta knowledge, pia kuwa na watu ambao wana knowledge juu ya hiyo ili upate access ya zile taarifa. Kuna watu wanatumia pesa nyingi kupata taarifa kutoka kwa washauri au kutoka kwa watu tofauti tofauti, lakini wewe ukiwa umetengeneza mahusiano na baadhi ya watu ambao wana knowledge kule, ina maana utaweza kupata matokeo kirahisi. Mfano, unaweza upate ushauri juu ya afya ambayo ungeweza kulipa mamilioni ya hela ili upate ushauri juu ya hicho. Kwa hiyo issue ni kutengeneza mahusiano ambayo yataweza kukusaidia kukupa impact kubwa kwenye maisha na kukusaidia kukuvusha sehemu ambapo ungetumia gharama nyingi na unakuta hautumii gharama. Nataka nikuulize, kuna vitu gani kwenye maisha ambavyo uliwahi kuvichukua au kuvipata ambavyo hukutumia pesa? Ni mahusiano tu, unajuana na mtu fulani, labda unajuana na tax clearance au unajuana na mtu wa TRA au unajuana na dokta fulani au unajuana na mwanasheria fulani akakusaidia tu free of charge. Kwa kumbe kwenye maisha mafanikio sio kutegemea nguvu zako, pesa yako ili utoboe na uwe mtu mkuu, sababu ukifanya hivyo unaweza ushangae unakufa mtu wa kawaida au hauwi tajiri, haubadiliki, haupati matokeo makubwa. Kwa kuna vitu hivi leo ambavyo umejifunza, jitahidi kuvizingatia ili upate matokeo, ili ubadilike, ili uwe mtu mkuu. Cha kwanza nimekwambia, you have to narrow your focus. Tafuta area ambayo una ubora ifanyie kazi. Lakini pia nikakwambia tengeneza strategic relationship, tafuta mahusiano yenye ubora, sio mahusiano kwa wingi. Idadi si haimati. Kuna watu wana mahusiano ya watu hata 500 au 10,000 lakini hawana ubora. Lakini kuna mtu ana mahusiano hata ya watu 10 lakini wana ubora. Kwa hiyo hapa duniani si kila mtu lazima awe kwenye maisha yako, lakini kadri unavyokuwa lazima uwe na watu muhimu ambao watakusaidia kuwa ni influential kwenye stage yako ya mafanikio na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Najua kuna mambo leo utaanza kuyafanyia kazi. Unachohitaji ni kuchukua hatua, kupata knowledge, kujifunza, kutengeneza mahusiano, kuwekeza, kwa sababu mahusiano bora na watu yanahitaji gharama. Lazima kuna vitu utawekeza, utawekeza muda, utawekeza nguvu, utawekeza jitihada, mwingine utawekeza pesa, ili ukishatengeneza yale mahusiano, ina maana yatakuwa influential ili kurahisisha mchakato wa hapa duniani. Kuna vitu hutavipata kutoka kwa watu kwa sababu ya mahusiano. Kwa hiyo hichi kitu kizingatie, kitakupa matokeo na utafanikiwa sana. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.